Karibu Tuzo Online.
Uzuri siku hizi Azam TV mechi zote tunaona. Nilichoongea jana ni kitu ambacho mtu yote anayejua mpira kipo wazi. Simba tatizo ni counter attack. Simba magoli matatu ambayo Yanga walifunga ni counter attack. Sasa hamna shida ya kuficha kitu ambacho ni wazi kabisa. Kwa hiyo na sisi tukajua kabisa okay, game plan ni simple, cheza kwenye counter.
Kabla hapa coach, kama ulivyosema jana ulizungumza kama hivyo. Watu walizungumza wengine, kila mmoja alivyokuwa na tafsiri kwa upande wake. Kwa hiyo ulionekana kujiamini sana. Kwa hii leo, kwa asilimia ngapi umeridhishwa na kile ambacho umekiona kwa vijana wako?
Mimi nimeridhishwa na kile nilichokiona kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema awali, chances mbili ambazo tulizitengeneza ambazo probably zingeweza kutushindia mchezo zilikuwa za counter. Ndiyo najua katika tasnia yetu hii kuna ile kwamba unajua labda umeuza, kwa sababu sio wewe tu, kuna watu wengi walinipigia simu, sasa umeuza silaha nani, siri za kambi, lakini sio siri kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo issue ni kwamba mpira ni mchezo na kama michezo mingine yoyote, sio nadharia, ni vitendo. Kwa hiyo mimi naweza nikajua kwamba okay, Simba na matatizo katika transition, lakini lazima niifanye pale.
Mwalimu, ndani ya dakika 20 unafanya substitution ya Manyanya ambaye mpaka dakika 20 alikuwa amepoteza mipira minne. Pengine kupoteza mipira ile minne kulipelekea wewe ukaamua kubadilisha kile ambacho tulikiona.
Unajua saa nyingine sisi kama makocha inabidi ufanye maamuzi magumu. Sasa nisingependa kuongelea zaidi kuhusiana na hilo kwa sababu yule ni mchezaji wangu, ni jukumu langu mimi kama mwalimu kujaribu kumlinda kadri iwezekanavyo. Lazima niendelee kuwa na mahusiano naye. Nitaongea naye mimi kama, kwa sababu hilo ndio jukumu langu, lakini nisingependa tuendelee na maswali kuhusiana na mchezaji binafsi.
Sawa, ndani ya dakika 60 umekwenda kushika mchezo kwa maana ukawa unaongoza 1-0, lakini timu yako imekuja kuruhusu goli linarudishwa. Wapi pengine timu ilikosea?
Jana usiku wakati napitia pitia maandalizi ya mechi niliangalia kipindi cha pili Simba wamefunga katika mechi 6 au 7 nilizoangalia, kipindi cha pili Simba wamefunga magoli 8 au 9 kipindi cha pili. Katika hayo 9, 7 yamefungwa kuanzia dakika 61 mpaka 90. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba katika hiko kipindi tutapata pressure kubwa sana. Na ukumbuke sisi kwamba tumekuja hapa na kucheza kwenye counter. Kwa hiyo manake muda mwingi tulikuwa nyuma tunazuia. Uchovu unaweza kuchangia katika hilo. Na ndio maana tukopo tuna, na nilisema kabisa muhimu katika hii game ni sub zetu na timing za sub zetu. Sasa lazima pia ukubali kwamba Simba ana ubora kwa sababu ni timu ambayo inaweza kufunga, imefunga katika kila mchezo. Kwa hiyo siwezi kuongea zaidi ya hapo mpaka pale nitapopata clear replay ya nini actually kilitokea mpaka tumeconcede hilo goli.